Pita pa Bugo Sud, usalama unakuwa mdogo sana pa Bugo. Viongozi wa Bugo Ndeko na Marigeurita hawasemi neno moja kwa faida ya wakaaji wa Bugo. Tukijielekeza ngambo ingine pa Bugo Nord, mwalimu anaendelea kukumbwa na shida nyingi kwenye senta yake ya fitness. Kwa mshangao, hata mtoto Papy amepoteza tumaini na heshima kwa mwalimu, akizani kama mwalimu anakuwa na nia mbaya juu ya wakaaji wa Bugo. Basi itaendelea namna gani maisha ya Bugo Nord na Bugo Sud? Tufate pamoja kipindi hiki cha leo.
Shi Terezi, mbona uko natembea polepole sana mwanamke wa mimba?
Tabu. Unakuwa na maneno ya buzito buzito juu ya nini? Hmm? Unajua uko na bahati. Au ungekuwa rafiki yangu.
Eh.
Kiwazia kama uko unanichekelea juu mimi kwangu mjane, mimi sina bwana, juu na mimi nikuwe na mimba. Sawa tu.
Oh. Pardon rafiki yangu. Usinisikie mbaya. Ah, Yesu we, kaja nilikwambia hivi.
Mimi siwezi fatana na maneno yako we.
Rafiki yangu pardon. Nisamee rafiki yangu.
Okay.
Pardon.
Sawa rafiki yangu.
Nihurumie rafiki yangu.
Bishi pale, usijali, usijali.
Mama eh. Mbona sasa zinakimbia?
Inakuwa saa ngapi?
Angalia na kwa saa 2, twende mbio. Usababu kama ndege nalamukia mapema ndio nakulaka vidudu vinono.
Twende, twende mbio. Uko na sheria bwana.
Twende.
Sasa zishapita.
Twende.
Ye!
Yesu.
Ah, una moto litaka kugonga, uko natembea tembea eh.
Mama, ya akili yangu iko tu musoko mama.
Ona, tusipite hii njia, hii njia inakuwa ya mbali. Kuya tupite hii njia ya ngambo ya kukaa wakimbizi ndio inakuwa ya karibu.
Nini? Hapana Terezi. Sogea kwanza hapa nikwambie.
Hapana nini? Eh.
Usipimake pita tena kwa ile njia.
Ema, zamani na mimi sikuwa najua faida ya kupita mwele njia. Nilikuwa napita hii njia ya mbali. Mesiku nilipita kama nikaona kama ni ya karibu na njoo nikaipenda. Njoo maana mimi naanza ipita.
Manake wewe juu ya kutafuta njia ya karibu, unaweza hatarisha maisha yako kutafuta njia yenye itakufikia mpaka mkaburi.
Haiko vile njoo nilisema, eh?
Yo dada we. Iko sawa yapataka habari ya mubaya yenye kule ngambo ya kaya ba refugee.
Habari gani tena hivi vitabu? Hivi wao kusema habari? Ah, hapana.
Wangu, tufanye hange wangu.
Ah.
Ile malali ya kuambukiza ishafika Bugo City.
Eh?
Na pale mukaya ba refugee njo na yala tele unusu.
Mama eh. Kama unatoshakizi habari za kila siku wapi? Eh? Mimi nakuambia rafiki yangu, unajua kama kosi kwa watakutaka midomo juu ya habari ya bongo. Hey.
Mie niko vrai fio wa Bugo Sud.
Sawa, sawa.
Hakuna habari yenyewe inaweza nitambuka.
Okay, mimi sikatale. Hey.
Njo kusema we haujui kama kisha kupima liua. Banganga balisema kama alishapatikana na ile virisi.
Kweli ile.
Kweli. Ule zamani basha kama yake ilishaisha.
Acha kusema vile vitabu.
Jamaa yake ilishatayarisha maziko.
Ah.
Inafaa tufanye hange wangu. Nilisikia sema mtu wa Bugo kamatika na ile ugonjwa ya muhimuro na irusangi hawezi pona hata.
Kweli?
Hivi naanza elewa kama Chef Ndeko alifanya mzuri sana kufungia bale ba refugee bote mukaya yabo. Dadangu, ba refugee ni danger public hapa kwetu Bugo.
Vitabu. Hapana. Hmm? Mbona na mimi balikuwa wanasema kama bakimbizi ndio wenyewe baliua bwanangu Petro.
Kama ni kweli.
Lakini mpaka leo hakuna preuve. Ah, bwana. Yenye mimi naona ni lazima tuko tunachunguza mzuri kabisa mbele ya kuamini mahabari. Hmm?
Papi, tuko na bahati, sala ya sport ingali wazi. Kuya kwanza tusemeshe mwalimu.
Mama, mi sipendi tena kwakia mwi centre ya mwalimu.
We Papi, nilikuelezea nini kunyumba? Eh? Nishaka kuambia nini Papi?
Ah, ule mwalimu wangu tunapondea tu pile mama.
Papi, ujue kama haiko ugonjwa na pashwa kujiongoza, eh? Ungali mtoto wa kidogo di, sogea huku. Haukuona kama saa zinaenda? Eh? Angalia wenzako walianza mazoezi tangu zamani.
Ah, mazoezi gani njo iko hapa mama? Basi aonaka atomo mwi centre. Mwanapiga mwenzake ngumi anamvimbisha hata kitu.
Wewe wavimbishe ile yako pale, utafurahi. Eh? Acha fujo, kuya twende kutusemeshe mwalimu. Jambo mwalimu.
Jambo mama Sika, karibu.
Asante mwalimu.
Karibu sana kabisa. Ah, unakia na rafiki yangu Papi?
Vraiment nakuletea haya.
Ndio, ndio. Ah, Papi, uko nguvu? Ah, unakaza?
Papi, njoo adabu gani hii? Eh? Mwalimu yuko nakusalimia kisha na mnyamanza.
Mama Masika haina hata shida. Unajua watoto banakuwa tu vile mara mingi wakati baliamka mbaya, binafikaka kabisa.
Aha.
Sasa Papy, ungesogelea kule vile ufanye mazoezi na wenzako, niko na maongezi kidogo na mamako.
Mwalimu, vraiment samahani sana ku comportement ya mtoto wangu anafishe sai.
Ndio. Haina hata shida mama Masika. Unajua watoto mingi mwa ile age banakuwa tu très compliqué. Inafaa kuwachukulia, bitapita, usiogope.
Mungu asaidie.
Bitakuwa bien.
Mwalimu, mbona bajene biko ba kidogo leo eh?
Ndi? Ah.
Maana ile situation ulinielezeaka ingali tunaendelea na kujiagrave hivi.
Mama Masika. Niko na saa vile kazi itashindikana tu hapa mwa centre yangu. Kuko bajini walifika mkiasi ya kukata abonema zabo.
Ah bon?
Ah, mama Masika si nikaishiwa. En tout cas, niko naona mama Masika iko saa itafikia tu kiasi mimi nafunga centre yangu.
Mwalimu, kufunga centre.
Basi nifanye namna gani?
Mungu wangu. Usiseme vile mwalimu, eh?
Aha.
Ninajua kama uko na mashida za mingi hapa ku centre yako, lakini usikate tamaa. Mwalimu, uko nafanya kazi ya mzuri sana na Mungu iko pale atakubariki na hata kuachililia.
Mama Masika, bo, ni kweli unasema, lakini bo, sijue vraiment, sijue kabisa. Nishaanza na kama ile nia yangu ya kusanisha vijana kupitia centre hii, en tout cas siwaze kama itawezekana tena.
Mwalimu, usikuwe nakata tamaa vile na kujihukumu, eh? Tangu zamani mimi nilikuwa najua gisi hii kazi unafanya haiko ya teketeke sana, eh?
Ndio.
Ni kazi ya nguvu sana. Wakati wako napiganisha vijana waishi pamoja. Hey, bengine bania mbaya mbiko naonesha toka gisi wanapashwa ishi katika ubaguzi na chuki, eh?
Sile ni kweli mama Masika.
Mwalimu, nitakwa sahau kuko habari mubaya iko napitikana juu ya centre yako.
Aha. Habari mubaya mama Masika?
Ndi?
Nielezee basi.
Si nilisikia aseme kuko mtu mwenye iko na shawishi wabone wako watoke hapa. Eh? Jua soko na vimba kidogo baende kule kwa ile klabu yake kama ni klabu ya karate.
Nilikuwa najua kama tu ni yeye. Hakuna mwingine mwenye angeweza nifanyia hivyo.
Bibi Margarita, ulifanya manake bien kunileta mwa hii restaurant.
Mwele weye. Mshauri wangu wa kwanza ni weye. Ingikuwa niko na uwezo mie, hakuna hata kwa siwezi kuinvite wangu.
Lakini aksanti mama, aksanti sana kabisa. Kaka, pardon, nilete ingine chupa. Bibi Margarita, unaona kama juu ya makazi mingi mingi watu wapataki hata wakati ya kudécouvrir.
Ave?
Angalia fasi sana hii, eh? Mimi naona sa vile ngali ya mupya hii restaurant.
Hapana hata bimwele.
Inakuwa tu.
Ah, je comprends. Batu mingi balikuwa bashazoea sana ile restaurant regional ya kijana Simba. Na njo maana hizi zingine zote hazikuwake zinajulikana.
Ndio lakini.
Simba alikartonaka kwanza mwae mwingine.
Sana.
Hiyo omelette unisikia eh.
C'est bon vraiment. Mlete. Iko tamu. Okay. Kwanza ndio mlete ya kwanza ya utamu mnakula.
Mimi siona unakula hivi na apeti banduku.
Butamu.
Unakula mzuri. Mpaka na mimi nasikia apeti ya kuendelesha kukula. Tutakuwa tunafaa hivi kila mara mara wakati tunapata kawakati. Messi nisaidie na mimi na mai pale nikunywe.
Lakini bibi Margarita, jua nini ukupenda tuongee magharibi?
Ave?
Unapenda tu tuongee saa hii na unajua kama lakini
Weye? Bimwele? Niliona angu. Sita supporter tena hata kidogo kubakia bila kuongelesha.
kweli.
Ewa. Vitu yuko nizunguka mkichwa hapa, sio tena hata kisi ndafanya.
Sijali bibi Margarita, nini tena?
Wewe peke si unajua gisi ile msaada yenye niliendaka gabula mkaya bakimbizi gisi ileta probleme. Chef Ndeko alisabotaka kabisa kupitia komanda Kalashi.
Oh, unanikumbusha kwanza, nilikuwa nishasahau. Bibi Margarita, ungali unakula?
Nishasikia mimi natosheka angu.
Kaka, ungekia kutosha hii masahani, tulishatosheka. Merci. Merci beaucoup. Sasa niambie bibi Margarita, nikakuwa
Basi niseme ae Bimwele wangu. Mimi si nilikuwa na gabula ile msaada ile siku mkaa bakimbizi. Nakwambia sikujua hata kwenye komanda Kalashi alitokeaka.
Ah bon?
Na njo kwanza kunyang'anya ile msaada yote yenye nilikuwa nikingali nayo pale.
Mpaka akapata kuraja kuingia mukaya ya bakimbizi na kunyang'anya bote benye walikuwa bashapokea.
Haushangale. Usiniambie hata vile.
Nilishiwaka mama.
Pole sana bibi Marguerite. Kisho kafanya nini?
Ningifate na nini mama? Na tangu ile siku mimi nakwambia sikuwa tena najisikia mzuri. Kwa siku tena nasikia tena tamu ya kwenda kukazi.
Ema, juu ya nini bibi Marguerite? Ile njo yenye naweza kukudekuraje?
Franchement sitakufichika. Sijisikia hata.
Hapana.
Ile biro ya serikali ya Bugo ile shanza nitoka kuro. Kwanza kama mimi nilikuita hapa, nijue nikwambie tu kama mimi nataka démissionner kwa ile kazi.
Nini?
En tout cas mimi nataka démissionner. Sio tena nataka ndeza tumika tena na Ndeko siku moja maisha yangu.
Usiseme hata vile bibi Margarita.
En tout cas mimi naacha.
Hapana, basi juu ya Ndeko njo taacha kazi. Angalia kwanza ngisi hali isha kuwa hapa Bugo. Ile ugonjwa ya kuambukia balisha sema kama ilishafika hapa Bugo.
Ndiyo ilishafika.
Sasa bibi Margarita, kama una demisione, hauoni kama Ndeko ataprofite na hii hali kusudi abebeshe bakimbizi mizigo yote yenye habajue? Bibi Margarita, Bugo yote iko na macho kwako. Bugo iko na lazima ya mutu mwenye iko saa weye pale kuuongozi kusudi ya kuzuia Ndeko asibomole vitu vyenye batu balitoshea yasho kwa kujenga.
Ni vya nguvu, vya nguvu.
S'il te plaît, rudisha roho, acha ile madecision yako ya kudemissione. Pardon vraiment. En tout cas, pardon.
Jambo Liua.
Jambo mganga.
Liua, unajisikia eh?
Basi nijisikia ye mama mganga. Niko nachoka tu nijikufia yangu. Hata nikwambia kama niko nasikia mzuri, mwisho wangu ni kukufa tu.
Liua, usiseme vile dada. Kugonjwa haiko njo kukufa dada.
Mama mganga, usinitie moyo. Habari zenye niko naona kumitandao ni za kutisha tu. Ziko naniogopesha sana mganga. Batu wanaisha na hiyo ugonjwa sa vile yenye walimwangia insecticide.
Oh, Liua, achana vile, usifate na vile kabisa.
Pana.
Ah.
Mi hapa inaonekana tu niko kuparkinge mganga.
Sikia sasa na wewe.
Niko nachunga tu kifo ifike niende yangu.
Hapana, hapana Liua, hapana kulia dada.
Sijui nilikia kafanya nini mwa hii dunia mie.
Hapana. Oh.
Mganga, niliprometaka mamangu kama namaliza masomo mi napata kazi ya mzuri sana yenye tasaidia mie na jamaa yangu. Kisha mganga, angalia mie mi nakufa.
Liua. Liua, utakufa Liua.
Mi nakufa mganga, mi nakufa tu.
Usiogope dada, tulia tulia. Sie banganga tuko hapa, tuko nafanya yetu yote kwa kutunza. Unasikia Liua?
Hapana mganga, hapana hata. Mimi najua tu kama uko napenda nitikishe kama mi sitakufa mganga, lakini pale kuniwakilisha poko na nituza. Si mungenitia tu mtu wa Mungu nitubu mazambi zangu anipatie masakramenta zangu.
Liua. Liua. Sie banganga tuko hapa juu yako. Unasikia Liua? Tutakutunza na Mungu atasaidia, utapona Liua. Inafaa unakuwa na espoir kama utapona Liua. Liua, tutakusaidia kuna namna yetu yote. Lakini Liua, na wewe jikaze usaidie bengine. Unasikia Liua?
Ndikusaidia ye mganga.
Utafata vyote ndakwambia, utaona utabasaidia namna gani. Unasikia Liua? No, nilikuletea mandimu. Kula kwa ndimu mwa pale Liua.
Merci.
Bo, ushakunywa dawa?
Ndiyo mganga.
Ah, asante sana kabisa. Liua, nifate sasa tuongee bien. Liua. Bo, nilikuwa nakwambia juu na usaidie bengine ni hivi. Ningependa uniambie majina ya watu benye ulikuwaka nabo karibu tangu ile wakati wote ulianza sikia mwili mubaya. Unasikia Liua? Kusudi tuangalie gisi ya kuwapima, tuangalie kama habana ile ugonjwa. Unasikia Liua?
Kisha mganga vitakuwa hivyo na mimi naona sasa hivi nataka anza andika.
Ndiyo Liua, usiogope dada. Ile itatusaidia tujue liste ya batu bote benye balikuwa karibu yako. Unasikia dada? Kisha kubapima tutajua nani ko mgonjwa na nani mwenye aliambukiziwa. Unasikia? Kusudi asina ambukiza bengine. Na unajua kama ugonjwa ngali ya mwanzo ya kwa grave, mtu kuna mili chance ya kupona dada.
Kuko rafiki yangu Zabibu.
Ah, Zabibu. Ah.
Na mwingine
Sema bote, sema bote dada.
ni lakini mganga Chikazi baki siri yetu.
Dada. Ndiyo, vyetu vyote ni siri dada. Usiogope hata.
Ah, bon, mwingine ni Ndeko.
Sema dada, sema. Mungu wangu we. Unasema nini Liua?
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01. Pia ukihitaji kuwa mamba wa grupu WhatsApp yetu ili uendelee kufuata vipindi vyetu wakati wote, tutumie nimero yako ya WhatsApp kwa hiyo hiyo namba.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook ukiandika Kumbuka Kesho. Karibu kueme, kukomente, hata kupartaje yote ambayo tunatangaza kwenye page yetu ya Facebook.
Ama unaweza tumia hashtag Kumbuka Kesho.
Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.